Ebana, Young Africans kikitoka chuma kinashuka chuma, na hii ndiyo kauli yao kuu ambayo imeifanya kuwa tishio na bora sana kwenye misimu ya hivi karibuni. Ni msimu wa 2023 2024 ambapo imesalia mechi moja pekee, wakivuna alama tatu, wanatangazwa kuwa mabingwa mara tatu mfululizo, lakini mabingwa wa kihistoria kwa mara 30 toka wanashiriki ligi kuu ya Tanzania Bara. Msemo wao huu kuna namna umekuwa ukiwaheshimisha sana Young Africans katika misimu yao, katika mambo mbalimbali ndani ya klabu yao, na kama hujajua wanamaanisha nini, haya ndiyo mambo sita ambayo Young Africans yamewafanya kuwa bora sana. Young Africans wana msemo wao mmoja maridadi sana, daima mbele nyuma mwiko, yaani hawana nafasi ya kujuta na wako tayari kuchukua maamuzi yoyote magumu, na baada ya hapo hawaangalii tena nyuma. Wakishachukua maamuzi magumu, basi kazi yao daima mbele nyuma mwiko. Msemo wao huo kuna namna umekuwa ukiwaheshimisha sana katika misimamo yao katika mambo mbalimbali ndani ya klabu, na kama hujajua wanamaanisha nini, hali inakuwaga hivi. Anatoka Manji anaingia GSM. Baada ya kuondoka bilionea Yusuf Manji, Young Africans ilikutana na kimbunga cha ukata mkubwa wa fedha kwa takriban misimu mitatu, ila hawakukata tamaa. Walichangishana wanachama na mashabiki wao kuhakikisha mambo yanaenda. Baada ya muda wakamshusha mkombozi mpya bilionea mwingine Ghalib Said Mohamed GSM, na sasa maisha yao yamekuwa mazuri na wanaendelea kutamba, ukiwa ni msimu wa tatu sasa wakionyesha ubabe ndani na nje ya uwanja. Mabao ya Mayele na mabao ya Aziz Ki. Msimu uliopita ulimalizika na kinara ambao alikuwa ni Fiston Kalala Mayele. Hakuna asiyeamini kama angeweza kuondoka, ataondoka Young Africans mwisho wa msimu, ikawa hivyo. Kwa sasa anapiga pale Pyramids licha jitihada kubwa za kutaka baki Jangwani. Ameibuka Mayele mwingine na anatupia anavyotaka. Ni Stephane Aziz Ki na ndiye kinara mabao akiwa na mabao 15 kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara na ni kipenzi cha mashabiki. Anatoka Feitoto anaingia Pacome Zouzoua. Sakata lingine ambalo lilivuma zaidi ya msimu uliopita kwa Young Africans ilikuwa ni kuondoka kwa kiungo Faisal Salum Abdalla Feitoto ambaye alilazimisha na kufanyiwa kuondoka klabuni hapo na kwenda Azam FC. Iliwaumiza sana mashabiki wa Young Africans, lakini ile ile daima mbele nyuma mwiko ikashika nafasi yake, akashushwa fundi mwingine Pacome Zouzoua ambaye balaa lake linaonekana na kila mtu anajua ni fundi wa namna gani. Anatoka kocha Nasreddine Mohamed Nabi, anaingia Miguel Angel Gamondi. Pigo lingine hili kwa Young Africans hasa baada ya kutamba kwa miaka miwili ni pale aliyekuwa kocha wao Nasreddine Mohamed Nabi kutangaza kuachana na klabu hiyo baada ya Young Africans kuwa na misimu miwili ya nguvu kweli kweli mpaka wakacheza fainali ya kombe la shirikisho. Timu pinzani nyingi zilichekelea zikiona kama ndio mwanzo wa kupotea kwa Young Africans, lakini tena akashushwa mzungu kutoka Amerika Kusini Miguel Gamondi kutoka Afrika, kutoka taifa la Argentina, ambaye ni zaidi ya kocha Nasir Nabi, akaendeleza moto huo na sasa amebakiza alama tatu pekee kuipa Young Africans taji la ubingwa kwa mara nyingine tena msimu huu. Akatoka Jumaa Shaban akawa anasumbua, akaingia Yao Kouassi Attohoula anashuka kuchukua nafasi yake. Beki mkongomani Jumaa Shaban alisumbua sana Young Africans msimu uliopita, ulipokwisha tu mabosi wa klabu hiyo wakakuna vichwa na kusema kwamba tunaingia msituni kutafuta nani atakuja kuzima kelele za beki huyu. Ghafla akashushwa kutoka Ivory Coast Yao Kouassi Attohoula akitoka ASEC Mimosas ya kwao. Baada ya kuanza kazi tu hakuhitaji nguvu kubwa kwa mashabiki ya Young Africans kumsahau Soda ya Bemba, tena akapotezwa kabisa na beki huyo mpya wa kazi. Anaondoka Shikaro akaingia Djigui Diarra. Kuna msimu Young Africans iliwashusha Metacha na Mkenya Farouk Shikalo langoni, baada ya muda ikawapiga chini, akaingia msituni kutafuta nane na kuja kuchukua nafasi yao, ndipo alishuka na Djigui Diarra na wakasahau kabisa changamoto ya golini kwao, kwani kipa huyo anavizia tuzo ya tatu ya kipa bora tangu achukue atue nchini, hakuna ambaye amempokonya tuzo hiyo. Hawa jamaa kweli ni daima mbele nyuma mwiko, slogan yao inawafanya waendelee kuwa bora. Yanga kikitoka chuma kinashuka chuma zaidi. Ndivyo ilivyo safari ya mafanikio ndani ya kikosi cha Young Africans.